Kama mkurugenzi alivyotoa introduction, mimi naitwa Assistant Commissioner wa Polisi Joseph Mwakagonga. Mimi ni Operation Officer kutoka kikosi cha usalama barabarani. Nimeambatana na wakuu kutoka Zanzibar ambao nao wamekuja kwa ajili ya kutembelea shule zetu pamoja na mambo mengine ambao wamekuja kuyafanya huku bara, lakini pamoja na kuja kuona jinsi gani tunavyofanya aidha vizuri au vibaya, na yale mabaya tuweze kujirekebisha, lakini kwa yale mazuri basi tuweze na wao waweze kuyachukua. Kwa hiyo hii ni ziara ya kikazi kutoka Zanzibar. Kulia kwangu ni mkurugenzi wa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani ambaye yeye sheria kutoka mamlaka hiyo ya usafiri na usalama barabarani ambaye ndiye huyo hapa. Lakini watatu ni mkuu wa idara ya mawasiliano kutoka mamlaka hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio timu ambayo imekuja kwetu kwa ajili ya kujifunza, lakini na vile vile na sisi kujifunza kutoka kwao, na ndio tukaona kama shule ya mfano ambao kwenu nyinyi mnafanya vizuri na shule inafanya vizuri na inatoa madereva wale ambao kwa kiwango fulani tunawahitaji, basi tuje tusemezane nanyi kwa dakika moja mbili, na baada ya hapo basi hawa viongozi waendelee na ratiba yao. Lakini kabla hatujakamilisha, ningependa mkurugenzi aweze kusema na nyinyi mawili matatu kama vile ambavyo ataona inafaa. Mkurugenzi, karibu sana.
Salma Ali Kimara ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar. Niko hapa kwa ziara ndogo tu ya kubadilishana uzoefu wa jinsi ya kazi za usalama barabarani zinavyofanyika, lakini pia uratibu wa hizi uanzishwaji wa vyuo vya udereva na jinsi mnavyopata mafunzo ya instructor. Lakini kubwa ambalo nalisisitiza kwenu madereva wa malori na makubwa, kuzingatia ishu ya usalama barabarani, kwa sababu kwa kipindi hichi ajali zimekuwa nyingi na zinasababishwa sana na magari makubwa. Kwa hivyo naomba na nasisitiza sana mzingatie mnapokuwa mnaendesha vyombo vyetu hivi, tuwe makini katika kuzingatia hizi alama za barabarani, lakini pia kuzingatia jamii, lakini na nyie wenyewe pia kujizingatia afya zenu, maanake mnaweza mkaendesha gari mpaka mkaji overload. Kwa hivyo ni cha msingi ninachotaka kusisitiza ni ishu ya usalama barabarani, tuzingatie sana, hasa katika kupunguza ajali za barabarani. Tunatakiwa tuwe makini ili kukinga taifa letu, maana unapofanya kazi hizi wewe unapata kipato, lakini na serikali inafaidika. Lakini ajali zinapokuwa nyingi, maana yake pia kunakuwa kuna damage kubwa katika nchi. Katika kipindi chote hichi cha mafunzo mnachopatiwa, lakini pia kuhakikisha na nyinyi wenu mwe mnatoa uelewa kwa jamii.
Sheria wa Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar. Sasa mengi yamekwisha kuzungumzwa, isipokuwa mimi najaribu kutoa ujumbe kwenu nyinyi mwende mkaufikishe katika jamii. Ujumbe wa kwanza ningependa kwamba uchukue upeleke katika jamii. Kuna watu wanaendesha hayo malori na magari mengine bila ya kupita darasani. Kwa hivyo tujue kwamba haitakiwi kwa mujibu wa sheria, hata kama una uzoefu namna gani, kupeleka chombo barabarani bila kupita chuoni ukapata yale mafunzo. Kwa hivyo tukifika, naomba hii taaluma tukawape wenzetu. Lakini cha pili, niliangalia masuala ya jenda. Naona sote tuliokuwemo humu, wanafunzi waliokuwemo ni wanaume. Vipi kwa upande wa kina mama au malori hayawahusu? Kwa hivyo naomba tukitoka bwana, tukajaribu kuipeleka hii taaluma Kwamba malori sio kwa wanaume tu, mpaka wanawake. Asanteni sana.
Wakisoma kweli wana nafasi ya kupewa kipaumbele, lakini wanakuwa wachache baada ya intake. Mpaka sasa tumefundisha nafikiri kwenye 10, wanakuja wachache wachache.